Katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby, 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 Ruby.
Naelewa, ndio maana mimi ninavyokuambia kwamba chukua kwanza hii.
Ah, mimi siwezi kuchukua sana. Chukuaje hiyo rafiki yangu? Mbona sio makubaliano?
Rudi kwa jibu hili. Umeshamtoa mtoto wako na umeshaachana na kimada chako.
Bado hebu ngoja, hebu nisikilize, naomba nisikize kwanza.
Ondoka.
Tulia, acha mapepe. Kaa kimya, kaa kimya. Tulia, tulia. Tulia.
Tena usitaki kabisa kunipanda kichwani. Unafika hapa unabadilisha badilisha tu mada, si ndio eh? Unahisi kwamba nisingejua hizo issue zako za vimada huko nje? Eh?
Mada.
Nadhani hata ukitizama vidole vya mikono yangu havipo sawa. Kuna virefu na pia kuna vifupi. Na hivyo ndivyo tulivyo binadamu.
Ila angekuwa kwangu mie, subutu hapa angepona kama kituo cha polisi. Wewe endelea kukaribisha maskini nyumbani kwako.
Mjomba, mjomba. Amka. Mbona kama unaumwa?
Sio kama mwanangu naumwa.
Kwani unaumwa ugonjwa gani?
Sasa mimi naujua. Kasi vipi za shule?
Nzuri.
Unajua mwanangu kutoka na umelaza nje pale, ndio maana nimetulia, sinywi hata pombe sijakunywa, naumwa, sijisikii vizuri. Lakini leo nataka niongee maneno kiuchungu kabisa na unisikilize mwanangu. Unajua mimi nimefikiria hapa mpaka nimelala hapa, maneno yangu ananijia sio, ananiambia vitu gani, sio kuna vitu kaniotesha vingi tu. Yote kwa ajili yako. Kwa nini mimi simuite yule shangazi yako ulikuwa unaishi naye hapa akarudi tena hapa? Unajua shida yote tunapata tabu kwa sababu shangazi yako hayupo hapa. Mmegombana sawa, lakini achana yote. Bwana shangazi akarudi hapa, mimi nitakuwa naona kama ninaumwa. Nimelala hapa ninaumwa tabani. Nataka mimi nife mjomba.
Hapana.
Sasa nataka ukae arudi hapa. Mimi nimekaa nimenengeneka na kanazunguka mpaka nafuata viziwi, si nimeenda kwa bubu, nimeenda wanaanza teseka tuna mapenzi.
Harudi, lakini ana tabia mbaya, simpendi. Yaani roho yake mbaya na chafu.
Sasa mwanangu, hiyo tabia ambayo mimi nitaongea naye. Sawa? Nitazungumza naye, nitakaa naye chini, nitaongea naye vizuri tu. Si unaelewa mwanangu? Naomba ule mwanangu. Wewe muulize jua mwanangu una njaa sasa hivi hata kupikia hamna. Mimi ninaumwa. Naumwa.
Dawa umekunywa?
Ninywe wapi? Hata kuvinye nayo kuinuka hapo kwenda huko. Mimi ni wewe umekuja ukanichukulia na dawa.
Hela.
Hata mwambie yangu atakupitishia hapo, nichukue tu vidonge vyangu atakupigia sawa?
Haya.
Kama nasikia kama vile kichwa kinaanza kuniuma uma kwa mbali. Afu nasikia kama vizunguzungu hivi.
Amna, tuendelee. Unajua mshindi hapa anaondoka na zawadi.
Mpa zawadi?
Mshindi anapata zawadi hapa.
Enda zawadi. Mpa zawadi.
Kunywa.
Ah?
Kunywa. Kunywa.
Alafu unajua mwanamke mzuri sana.
Kweli?
Mwanamke ambaye mzuri. Yaani natamani hata Mungu duniani angetumba
Wawili.
mimi na wewe. Yaani nikitembea kwenye bustani kama hii bustani ya Edeni, nikitembea bustani hii na kuona wewe, unaniona mimi, wote tu kikaa na kuona wewe tu Brenda. Nisione mwanamke yeyote duniani. Nakupenda sana Brenda. Wewe ni mwanamke ambaye uko moyoni na kufikiria na kuwaza tu. Nakupenda. Nini?
Amna.
Eh?
Amna.
Basi. Njoo.
Hapana.
Epo. Nimeelewa. Nimeelewa.
Nadhani kila mmoja wetu salio lake ameliona kwenye akaunti. Sasa kilichobaki au kifuatacho ni safari ya Zanzibar. Kule kuna Angel ambaye ndo tengeneza mipango, chora ramani za kule. Kwa hiyo muda wote kuanzia hivi sasa tuwe standby, ila madam wote utabaki.
Sawa boss. Vipi kuhusu yule jamaa aliyochukua mzigo? Ameshaleta mrejesho?
Jamaa yule bado, ila kesho inabidi uanze na yule wakati sisi tunajiandaa na safari ya Zanzibar.
Sawa boss.
Wewe unaweza ukaniambia ni kipi ulichokifanya mpaka sasa hivi? Ni kwa nini unaleta masiala?
Eti ni kwa nini unaleta masiala? Nisikilize vizuri. Hapa sio sehemu ya story. Ninaposema nahitaji watu wa kazi, nahitaji watu wa kazi kweli kweli. Sijui kama unanielewa vizuri. Umekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, nione kazi yako. Sasa unaweza ukaniambia ni kipi ulichokifanya mpaka sasa hivi? Wewe unaweza ukaniahidi kitu?
Kuanzia leo mkuu, na kuahidi nitafanya kazi yako na nitakuletea kila kitu unachostahili kupata.
Nahitaji tusikilizane. Kwanza kila mmoja anayejiona hapa ajue ni ninja. Kila mtu hapa ni komando. Naombeni mnisikize vizuri. Ikitokea umekamatwa, usije ukasubutu kuvujisha siri za kambi.
Bosi, mimi na wazo. Vipi kuhusu Angel? Mbona namuona kama hayuko sawa kwenye biashara? Aweze akatuchoma?
Ni kweli bosi, na mimi nilikuwa na wazo vile vile. Nilikuwa na wazo kama Mr. Makakala alivyoeleweka hapo wazo kwamba huyu Angel ni kweli tunafanya naye kazi, lakini utendaji wake wa kazi umeona kama umekuwa hafifu. Kwa hiyo huoni kama mbeleni inaweza kutuletea shida?
Kuhusiana na Angel, ondoeni shaka. Ni mtendaji kazi mzuri, mfanyaji kazi mzuri, na endapo mnapomuona anafanya mambo kinyume labda na nani zetu, inakuwa ni miongoni mwa mipango kazi yetu. Kwa hilo ondoeni shaka. Haya basi sawa. Mchana mwema.
Awe pia.
Haya madam, mchana mwema.
Madam, tunaondoka.
Nanielewa?
Ndio.
Hiyo ndio sifa mwanaume. Tena nyinyi ni wanaume kweli kweli. Unapojiona wewe ukiwa peke yako, elewa kama una watu watano nyuma, kwa sababu vitu ambavyo unaweza kuvifanya ni zaidi ya watu wawili watatu. Hivyo kila mmoja awe makini sana. Hautakiwi kuvujisha siri za kambi. Bora ufe kiume, utahesabika wewe ni mtoto wa kiume ambao umekamilika kweli kweli. Msiwe na roho za kike, mwe mna roho za kiume. Usiogope chochote. Ukiwa na hofu, ni kweli lolote inaweza kukufika, lakini ondoa hofu. Hamko hapa kwa bahati mbaya, mpo kwa makusudi.
Hebu tuache masiara. Unajua Peter kajua sana kukuheshimisha.
Ni kupita achana. Yaani ni mwanaume amejua kuniokoa. Yaani maisha naishi sasa hivi sikuwahi kufikiria.
Sasa hapa sasa hivi cha muhimu tu uzidishe upendo ili asikuache.
Hapana, kwa kweli, yani iliyopita hata kama angetuweka maisha tunatembea kwa juu. Mimi kwa kweli hapana. Sijawahi kumkuelewa, sijawahi kumkubali.
Eh, Ungesoma wewe.
Dada.
Unatakiwa tena umheshimu. Hizi tabia zako za kuonyesha kwamba umkubali. Tufanyie nyumbani.
Unajua shemeji yangu mimi jamani ni Obami. Obami ana sana yani
Kashaanza. Hizo story tuachane nazo. Obami, Obami. Hapa hatujaje kumwongelea Obami.
Huyu anajua nini kuhusu mapenzi?
Peter kwamba hata
Achana na habari za Obami bana.
Anajua nini kuhusu mapenzi huyu?
Haelewi kitu. Ngoja akue.
Sasa wewe kaa, maliza muda wako ukifika utaelewa nini unachokiongea.
namkubali sana yule kijana, ni mpole, ana heshima, tofauti na Peter.
Hivi Peter kusema kwamba ananiweka mjini, wewe ungesoma sasa hizi. Dada yako na kazi mimi. Peter ndo ananiweka mjini mama. To enjoy bana, achana na habari za Obami. Yeah.
Niliposema kwamba nahitaji ongezeko la watu, nahitaji chafu zingine hapa, nilikuwa namaanisha kuna kazi kubwa mbele yetu, sisi tu hatutoweza. La mwisho, kwa yeyote yule hatakiwi kufika nyumbani kwangu, hatakiwi kukanyaga kwangu, hata kama una shida namna gani. Kama kuna shida yoyote, kuna taarifa yoyote, tutafutane kwa njia zingine au unisubiri hapa, so kukanyaga nyumbani kwangu. Kazi nzuri. Kwa mara nyingine tutakapokutana, nahitaji ongezeko la vitu, sio hivi tu. Hautakiwi kumwacha mtu na kitu anapokuwa ndani ya 18 zako. Hakikisha kila alichonacho chenye thamani unakiondoa.
Hivi jana nilivyolewa, sijaongea na lolote baya kwako?
Hamna, hujaongea neno baya.
Kweli?
Kweli.
Maana yake ndio mara yangu ya kwanza kunywa kinywaji ambacho kina alcohol ndani yake. Sasa nilivyoamka asubuhi nikasema, hivi sijaleta vituko jana kweli?
Hamna, wala yani ukufanya kitu kibaya, sema tu niliona kama umebadilika hivi.
Nilikuwaje?
Ulibadilika, nikasema huyu atakuwa ndo mara yake ya kwanza.
Nilikuwa naita vituko vituko.
Hamna, sio vituko vituko. Yaani ulibadilika tu hivi yani kidogo tu.
Ila usirudie siku nyingine tena.
Muoga wewe. Nilikuwa na shida na Brenda, nataka nimuone.
Brenda? Una shida naye gani?
Na surprise yake tu.
Surprise gani hiyo umemwandalia?
Na surprise yake. Kwa tunataka namba yake.
Basi poa, namba yake nitakupa.
Haya, ila naomba nikunong'oneze kitu.
Nataka unongoneze. Kitu gani hicho?
Nataka nikunong'oneze kitu.
Nishakujua wewe. Nishakujua.
Wala, hamna, mimi sifanyi kitu.
Wataka ulingate sikio wewe.
So kweli.
Kwa mchezo wako nishaujua. Aisee, ila umependeza sana.
Asante.
Naona leo mwanamke mazingira leo.
Tufanye fanya usafi, unajua mvua hizo.
Sasa yes, nisikie vizuri gani? Mimi sisikii vizuri kabisa. Hebu tukae chini tuzungumze, maana kuna mambo mengi mazuri na ya muhimu tuongee.
Yale yale au?
Kuna haya, kuna mengine utasikia hapo hapo bwana. Wewe sisikii vizuri, hatuwezi kukaa hapa tunaongea tumesimama wima.
Firdaus anaendeleaje?
Jambo. Mungu anasaidia.
Tuko poa, karibu.
Na leo kidogo.
Vumilia, mvua imenyesha hapo. Hatari.
Hivyo hivyo. Tukaa kitu kwa mvua. Kwa mwezi wa ngapi hiki? Nne sio ngapi?
Nikupe maji au miogo ya kuchemsha?
Bwana, hamna, mimi niko sawa bwana. Mimi jana nimeongea na Firdaus vizuri kabisa kama vile ulivyokuwa unataka wewe. Na nashukuru Mungu amenielewa vizuri kabisa. Sawa. Sasa kubali mtu rudi nyumbani bwana. Sawa.
Ila kuna muda ambao una masiala. Firdaus huyu umeongea naye kakukubalia wewe?
Siwezi amini mimi.
Ambaye nimesumbuka kuongea naye miaka nenda rudi.
Nimekaa naye chini, yaani nimwambie kitu. Unajua mpaka na unajua naumwa mimi.
Vipi kuhusu hela yako?
Awala gani bwana wewe? Wale siku pombe tu nimekunywa na ndefu shetani akanipitia nikutamani nini mara mkono kwenye paja na vitu gani ndio, lakini mimi namtaka yule. Aka.
Ili jambo la kuzingatia ni swala la kodi. Sijui unanielewa? Na wewe muda mwingine uache ubishi, wewe unamsikiliza shemeji. Ukisema ulete maubishi kwa kusema oh sijui ya leo bwana tenda tajifadhi kwake. Bwana ndugu yangu mwenyewe unajua. Chumba kimoja, madoo, madumu, majiko na shemeji yako umo umo ndugu yangu, nitawahifadhi wapi? Maisha yetu haya kupiganisha mwenyewe sio mgeni. Si umeshanielewa? Cha kufanya likitokea swala kama hili kaligusia shemeji, mkae chini mjue jinsi gani ya kulimaliza. Si umeshanielewa? Langu lako hata mwenyewe unaniletea bwana, unaniambia bwana kuna mitikasi 1 2 3, tunajua jinsi gani ya kulisolve. Kuliko kulikwepa. Usema tulikwepa ili swala likwepeki, wewe mwenyewe unajua.
Hodi.
Nakuja.
Mambo.
Haya, kilichokuleta hapa ni nini hasa?
Rasi yupo. Maana nimempigia simu simpati kwenye simu.
Eti Rasi yupo. Yaani wewe mwanamke umetoka huko ulikotoka, unafika hapa eti Rasi yupo. Unakuja kumuulizia Rasi hapa kama nani?
Wewe mtu wangu nafanya naye kazi, ni mshikaji wangu sana. Tunafanya kazi nyingi sana.
Hey, hey. Wewe ni fundi baskeli siku hizi.
Kazi sio fundi baskeli tu mshikaji wangu. Kazi ni nyingi hapa mjini.
Wewe mshikaji wako ni nani hasa?
Ah, mwanamke yule.
Kwa na pombe sasa hivi vipi?
Bwana ndio maana kwamba mpenzi wangu shaisha yote mimi nishawacha wote na pombe yenyewe sitaki.
Kama ni kweli nitajionea.
Mimi nataka mpenzi wangu rudi nyumbani pale. Je, mpaka naumwa hivi hata kunisogezea dawa hakuna jamaa.
Sawa. Jambo la heri hilo. Hata mimi mwenyewe unajua nilikukumbuka mpenzi wangu.
Rudi nyumbani. Kweli? Kumbe leo unanipenda basi tu. Linga linga eh. Kosa.
Nilimisi kupikia wali wa nazi.
Acha bwana.
Wajua wali wa nazi wewe na nani una samaki.
Eh. Mimi nimeumisi bwana.
Twende ndani basi mama.
Ndani.
Sasa kufanya hivi massage.
Ah! Mambo nako nataka wallahi.
Sikia. Huo mchezo unaojaribu kuniletea hapa ninaujua vizuri sana. Nishaucheza sana. Sawa eh?
Kwa hiyo kama umetoka huko umepanga wewe maneno yako ya uongo uongo ili uje hapa unilagai ili nikiwaona huko mtaani nikuchukulie poa, sio mimi. Na kwa taarifa yako baba nikwambie tu, nishai kukuona huko mtaani. Kwa hiyo ninajua huu mchezo unaojaribu kucheza hapa ninaujua vizuri sana. Kabla ya hata wewe kujua kwamba ninaujua. Labda tu nikujuze saizi kwamba ninaujua vizuri.
Wewe, Ruby, wewe.
Hisia katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby